بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، التسليم للنصوص وإن لم نعلم تفسيرها، Kujisalimisha kwenye nusus na kuzikubali nusus hata tusipojua tafsiri yake. At-taslimu linnusus wa illam na'lam tafsiraha, Kujisalimisha na kuzikubali nusus za aya za Allah na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa illam na'lam tafsiraha, hata tusipojua tafsiri zake nususi hizo. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, thalathun man kunna fihi fahuwa munafiq, hadha ala at-taghlidh narwiha kama jaat wala nufassiruha. Mambo matatu yakiwepo kwa mtu huyo, mtu huyo ni mnafik. Thalathun man kunna fihi fahuwa munafiq, Mtume anasema mambo matatu yakipatikana kwa mtu, mtu huyo ni mnafik. Hadha ala taghlidh, hii ni kwa taghlidh na kutia mkazo jambo hilo. Naruiha kama jaat, tunapokea riwaya hiyo kama ilivyokuja. Wala nufassiruha, wala hatuifasiri kwa tafsiri nyingine. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, la tarji'u ba'di kuffaran dhullalan yadhribu ba'dukum riqaba ba'dhin, msirudi baada yangu kuwa ni makafiri wenye kupotea, wanapiga baadhi yenu shingo za baadhi nyingine. La tarji'u ba'di kuffaran dhullalan yadhribu ba'dukum riqaba ba'dhin, msirudi baada yangu kuwa ni makafiri, baada ya kufa kwangu msirudi kuwa ni makafiri, dhullalan, wenye kupotea, yadhribu ba'dukum riqaba ba'dhin, baadhi yenu wanakata shingo za baadhi nyingine. Wa mithlu idha iltaqa almuslimani bisayfihima falqatilu walmaqtulu fi nnar, na mfano wa hadithi nyingine, wakikutana waislamu wawili kwa panga zao, falqatilu walmaqtulu fi nnar, yule muuaji na mwenye kuuawa wote watakwenda motoni. Wa mithlu sibabu almuslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, na mfano wa hadithi kumtukana muislamu ni maasiya na kupigana naye ni ukafiri. Wa mithlu man qala li akhihi ya kafir faqad baa biha ahaduhuma, na mfano wa hadithi Mtume anavyosema, man qala li akhihi ya kafir, mwenye kumwambia ndugu yake muislamu ewe kafiri, faqad baa biha ahaduhuma, itarejea kwake mmoja wao, mmoja wao atakuwa ni kafiri, aidha msemaji au huyo aliyeambiwa. Wa mithlu kufrun billahi tabarru'un min nasabin wa indaqa, mfano wa hadithi kumkufuru Allah ni kujiepusha na kukaa mbali na nasab, hata ikiwa ni kidogo hiyo kumkufuru. Wa nahwu hadhihi alahadith mimma qad sahha wa hufidha, na mfano wa hadithi hizi zilizo sahihi na zikahifadhiwa. Fa innana nusallimu lahu au fa inna nusallimu lahu, sisi tunajisalimisha na kuzikubali. Wa illam na'lam tafsiraha, hata tusipojua tafsiri ya hadithi hizo. Wala natakallamu fiha, wala hatuzungumzi katika hadithi hizo. Wala nujadilu fiha, wala hatufanyi mijadala kuhusu hadithi hizo. Wala nufassiru hadhihi alahaditha illa mithla ma jaat, hatuzifasiri hadithi hizi isipokuwa mfano wa zilivyokuja kwa alfadhi zake. La narudduha illa biahaqi minha, hatuzikatai isipokuwa kwa jambo la haki kuliko hivyo. Sheikh Ar-Rabi' Hafidhahullahu ta'ala akifasiri maneno haya ya nususi hizi, qala wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam thalathun man kunna fihi fahuwa munafiq, mambo matatu yakipatikana kwa mtu, mtu huyo ni mnafik. Qala lamma dhakara an-nifaqa, Alimamu Ahmad alipotaja unafik darasa ya jana, alipotaja unafik annahu idharu lislam wa ibtanu lkufri, kwamba unafik ni kudhihirisha Uislamu na kuficha ukafiri. Aurada ahaditha fi alamati almunafiqin, halafu Imamu Ahmad akaleta hadithi nyingi za kuelezea alama za wanafik. Faghayara alimamu Ahmad baina an-naw'aini, alimamu Ahmad akatofautisha baina ya sampuli mbili, baina qawlihi thalathun man kunna fihi fahuwa munafiq, hadha ala at-taghlith. Maneno ya Mtume, mambo matatu yakipatikana kwa mtu, mtu huyo ni mnafiki. Hii ni kwa taghlidh, kwa kufanya tashdid ya jambo la unafiki. Yani la yaqsidu ar-rasulu annahum munafiquna aqaidiyan yubtinuna al-kufra billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, la, hadha nifaqun akharu ala at-taghlidh. Mtume hajakusudia kwa hadithi hii kwamba hao waliopatikana matatu katika hayo yakipatikana kwa mtu kwamba hao ni wanafiki wa kiitikadi. Unafiki kwa sampuli mbili, kuna unafiki wa kimatendo na unafiki wa kiitikadi. Sasa sema Mtume hakukusudia unafiki au wanafiki kwamba hao ni wanafiki wa kiitikadi ambao yubtinuna al-kufra billah, wanaficha kumkufuru Allah na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake na siku ya mwisho. Sio hivyo, la, hadha nifaqun akharu ala taghlid, huu ni unafiki mwingine kwa ajili ya kulifanyia tashdid na kulifanyia uzito jambo la unafiki. Yani fihi khisalun min khisali almunafiqin, mtu ambaye yamepatikana mambo hayo matatu ana sifa katika sifa za wanafiki au ana moja katika mambo ya wanafiki, si kwamba ni mnafiki moja kwa moja kama unafiki wa wale kina Abdullah ibn Ubay bin Salul, si hivyo. Wayusamihi alulamau binnifaqi alamali, na hii wanaiita maulama unafiki wa vitendo. Unafiki wa vitendo. Kwa mfano, Muislamu ni mrongo, urongo ni katika sifa za wanafiki. Muislamu ni khain, ana khiana, ni katika sifa za wanafiki. Hasa Muislamu ikiwa ana moja katika hizi, haambii kwamba ni mnafiki wa kiitikadi kama wanafiki wale waliopita, la, anaambiwa ana unafiki wa vitendo, sababu huyu anamwamini Allah na siku ya mwisho na kila kitu, nguzo za imani zote anaziamini, lakini ni mrongo. Haambii moja kwa moja ni mnafiki wa kiitikadi. Thalathun man kunna fihi fahuwa munafiq idha haddatha kadhab wa idha wa'ada akhlaf wa idha tumina khan. Mambo matatu yakipatikana kwa mtu, mtu huyo ni mnafiki. Jambo la kwanza, idha haddatha kadhab, akizungumza husema urongo. Wa idha wa'ada akhlaf, akiahidi hakamilishi ahadi yake. Wa idha tumina khan, na akiaminiwa hufanya khiana. Haya ni mambo matatu ambayo ni sifa na alama za wanafiki. Kwa Muislamu ambaye si mnafiki, ni Muislamu lakini ana mambo haya, haitwi kwamba Muislamu huyu ni mnafiki moja kwa moja, mnafiki wa kiitikadi, haitwi hivyo. Wa fi riwaya idha khasama fajar, akihasimiana akigoma na mtu hufanya uovu. Wa idha ahada ghadar, akitoa ahadi anaivunja ahadi yake. Qala wa hadhihi alamatun tusamma alamati almunafiqin nifaqan amaliyan, hizi ni alama zinaitwa kwamba ni alama za wanafiki, lakini unafiki wa vitendo, sio unafiki wa itikadi. Yani laysa indahum kufrun batinun, yani kwamba hawana ukafiri ule wa ndani wa kiitikadi ambao huu ndio mbaya. Ukafiri wa kiitikadi wa ndani ndio unaomtoa mtu katika dini ya Uislamu.
Kama walivyokuwa wale wanafiki wa zamani waliokuwa wakati wa Mtume sallam, wale ni wanafiki wa kiitikadi, sio Waislamu. Lakini Muislamu unamuona sali, afunga, anaamini nguzo hizi zote za imani, lakini akisema urongo, akivunja ahadi yake, akiaminiwa anafanya khiana, huyo haitwi kwamba yule ni mnafiki yule, haitwi hivyo. Ni makosa kumuita Muislamu mnafiki. Qala Sheikh Rabi hafidhahullah, wa qad yakun, na huwa ikawa ni kweli. Walihadha qala man kunna fihi kana munafiqan khalisan. Mambo matatu yakipatikana kwa mtu anakuwa ni mnafiki safi. Inawezekana kwamba ni mnafiki safi huyo. Faqad yakunu munafiqan 100%, huenda akawa ni mnafiki 100%. Waqad yakunu indahu nifaqun amaliyun, na huenda ikawa ana unafiki wa vitendo, sio unafiki wa kiitikadi wa moyoni. Walakin yajibu an nahdhara min hadha alladhi idha wa'ada akhlafa, lakini lazima tutahadhari na mtu huyu ambaye akiahidi ile ahadi yake anaivunja. Idha halafa kadhaba, akiapa anasema urongo. Wa idha atumina khana, akiaminiwa hufanya khiana. Wa idha khasama fajar, akigombana hufanya uovu. Lazima tutahadhari na mtu huyu, pamoja na kwamba hatumuiti mnafiki, lakini lazima tutahadhari naye. Qala wallahi yajibu an nusia bihi dhanna wa an nahdhara minhu, na hapa kwa Allah ni lazima tumdhanie vibaya huyu na tutahadhari naye, hata kama ana unafiki wa vitendo, si unafiki wa kiitikadi. Lakini ukiambiwa yule mtu yule ni mrongo, yule mtu ni mrongo, yule mtu ni tapeli, ni khain, unatakiwa utahadhari naye na umdhanie vibaya, sio umwambie kwamba yule ni mnafiki, unafiki wa kiitikadi, la. Lianna fihi alamatin qawiya min alamati almunafiqina alhaqiqiyin, sababu ndani yake kuna alama za nguvu katika alama za wanafiki wale wa hakika. Lakini wala najzimu walakin nakunu ala hadhar, hatuhakikishi kwamba muislamu yule kumbe si muislamu, ni mnafiki, ni kafiri. Hatuhakikishi hivyo, lakini tunakuwa na tahadhari naye. Hatumpi vitu vyetu kuvihifadhi, hatumwamini katika maneno yake kwa sababu ni mrongo, ni khain. Lakini kumwambia, kumuita kwamba yule ni mnafiki ni makosa. Na hili jambo limezoeleka kwa baadhi ya Waislamu kuitana wanafiki. Yule mwanasiasa mnafiki, mwanasiasa yule mnafiki, kwa vile hakukupa hizo pesa za kampeni. Ameahidi atatupa 5,000 5,000, hakutupa, mnafiki. Hapana, umeingia moyoni mwake wewe ukaona kwamba ni mnafiki wa kiitikadi. Hakuna anayejua fulani ni mnafiki, fulani ni hakuna. Allah subhanahu wa ta'ala ndio aliokuwa akimfahamisha mtume wake kwamba fulani ni mnafiki, fulani ni mnafiki. Lakini yeye mtume mwenyewe pia ilikuwa hawajui wengine wanafiki. Utakuja kujua wewe, mwambie mwanasiasa yule mnafiki, ni makosa. Qala nasuqul ahaditha allati ma najzimu bi anna alaha kuffar wa inma natawaqafu fiha, tunataja hadithi ambazo hatuhakikishi kwamba watu wenye sifa hizo kwamba ni makafir, isipokuwa natawakafu fiha, tunasangaa. Hatuhakikishi moja kwa moja kwamba wale ni wanafiki kwa sababu wanasema urongo. Wa hadha ahyabu lil ahadith, hizi ni hadithi zinazotisha zaidi. Kana baadhi salaf yaqul ma nufassiru hadhihi alahaditha, walikuwa baadhi ya salaf wanasema hatuzifasiri hadithi hizi. Wa baadhi salafi fassaruha, na baadhi ya salaf wamezifasiri hadithi hizi liyaruddu ala alkhawarij, kwa ajili ya kuwarudi makhawarij. Lianna alkhawarij qalu man dhahara fihi alamatun min hadhihi alalamat kafirun 100%. Sababu makhawarij wanasema mwenye kudhihiri moja katika alama hizi basi huu ni kafiri 100%, hana Uislamu wote, mrongo.
Kafiri. Khain, mwenye khiana, kafiri. Ambaye hatekelezi ahadi zake, kafiri. Hii ni itikadi ya makhawarij. Wakafaru nnasa bihadhihi alashya, wakawakufurisha watu Waislamu kwa mambo haya. Wa nahnu la, Sheikh sisi hapana, sisi hapana. Imma nasuquha litakhwifi watarhibi faqat, ima tunazileta hadithi hii kwa ajili ya kutisha Waislamu peke yake, wasiseme urongo, wasifanye khiana, wasivunje ahadi zao. Faidhan mathalan nuqishna fiha nubayinu linnasi anna hadha nifaqun amaliyun wa anna hadha kufrun duna kufrin. Tunaponakishiwa kwa mfano, tunawabainishia watu na kuwawekea wazi kwamba huu ni ukafiri wa vitendo. Muislamu akiwa mrongo ana unafiki wa vitendo, sio unafiki wa kiitikadi ambao unamtoa katika Uislamu. Ana unafiki wa vitendo. Wa anna hadha kufrun duna kufrin, na kwamba huu ni ukafiri chini ya ukafiri, ni ukafiri mdogo, sio ukafiri ule mkubwa ambao mtu anatoka katika Uislamu. Basi mtu asipokupa hiyo 1000 tu ni mnafiki, kafiri. Maana unafiki ni zaidi ya ukafiri. Hakukupa hiyo 1000 aliyokuahidi, wamwambia yule ni mnafiki yule, hiyo 1000 tu basi isiwe ni milioni 1. Subhanallah. Qala li anna al-kufra yanqasimu ila kufrin akbara wa asghar, kwa sababu ukafiri unagawanyika kwenye ukafiri mkubwa na ukafiri mdogo. Wanifaqu yanqasimu ila nifaqin akbara wa nifaqin asghar, na unafiki hivyo hivyo unagawanyika kwenye unafiki mkubwa na unafiki mdogo. Washirku yanqasimu ila shirkin akbara wa shirkin asghara, ushirikina hivyo hivyo unagawanyika kwenye ushirikina mkubwa na ushirikina mdogo. Na ukafiri huo mdogo na unafiki mdogo na ushirikina mdogo, huu bado haumtoi mtu katika Uislamu. Ushirikina mdogo ni kama ria, mtu anafanya amal kwa ajili aonekane kwa watu. Si ukafiri mkubwa ambao wamtoa katika Uislamu, ni ukafiri mdogo, ni madhambi makubwa, akitubia basi anasamehewa. Kwa hiyo kuna ukafiri mkubwa ambao unamtoa mtu katika Uislamu, unafiki mkubwa ambao unamtoa mtu katika Uislamu, ushirikina mkubwa unamtoa mtu katika Uislamu. Lakini unafiki mdogo, ukafiri mdogo, ushirikina mdogo, haya hayamtoi mtu katika Uislamu, ni madhambi makubwa, anawajibika kutubia. Qala fa idha wajahna alghulata min alkhawarij qulna wallahi huna nadtaru anna hadha kufrun duna kufrin kufrun asghara au kufrun asgharu. Tukiwakabili hawa ghulat, wale wenye kupetuka mpaka katika makhawarij, tutasema twaapa kwa Allah, huna nadtaru, hapa tunalazimika kwamba huu ni ukafiri duna kufrin, kufrun asgharu, ni ukafiri mdogo. Makhawarij wao wanafanya ukafiri mkubwa, mrongo, mwenye kusengenya, kila anayefanya dhambi kubwa huyu ni kafiri, anatoka katika dini. Hiyo ni itikadi ya makhawarij. Lakini Ahlusunna wal Jamaa la, sio itikadi yao hiyo ya kuwakufurisha Waislamu na kuwatoa katika dini kwa sababu ya kusema urongo au kwa sababu ya khiana. Ahlusunna wanasema huyu ana unafiki wa vitendo. Qala idha ra'ayna al-awama yankhadi'un wa yandafi'una fi hadhihi al-ma'asi nukhawifuhum nudhakkiru lahum al-ahaditha takhwifan lahum wala nufassiluha lahum. Tukiwaona watu wa awamu, watu wasiosoma, wanadanganywa na kudanganyika na wanafanya haraka kuingia katika maasi, tunawatia hofu. Sasa tunawatajia hadithi hizi kwa kuwatia hofu na hatuzipambanui, hatuzifasiri tafsiri nyingine. Tukiona watu wa awamu wao wanafanya mambo haya, tunawatisha kwa hadithi hizi, lakini hatuwakufurishi. Umeelewa? Hatuwakufurishi kwa hadithi hizi, tunawatisha wala hatufasiri tafsiri nyingine, lakini hatuwakufurishi.
Maneno haya Sheikh Rabi ameyasema katika Tariku Sala. Maneno haya haya ameyasema katika Tariku Sala kwamba hatumkufurishi ukafiri ule wa itikadi, tunamkufurisha ukafiri mdogo tariku sala. Kwa hiyo ndio hawa pia wenye kusema urongo, wenye kufanya khiana, hatuwakufurishi ukafiri wa unafiki wa kiitikadi, tunaambia ni unafiki wa vitendo huo, wanatakiwa watubie, bado ni Waislamu. Qala hadha dhahiru madhhabi Ahmad rahimahullah, hiyo ndio dhahir ya madhehebu ya Imamu Ahmad rahimahullah. Wadalilu ala hadha ma warad, dalili ya hili ni haya yaliyokuja, liannahu yukhalifu alkhawarij fi ahkamihim, sababu yeye anawakhalif makhawarij katika hukumu zao. Idh huwa min ashaddi nnasi harban alaihim, Alimamu Ahmad ni katika watu wakali sana kuwapiga vita hawa makhawarij. Liannahum yataallaqun bimithli hadhihi alashyai fayukaffiruna biha alusah wa yukaffiruna biha ahla alkabair, sababu hawa makhawarij wanataallaq na kufungamana na mfano wa mambo haya, halafu wanawakufurisha watu wa maasi ya Waislamu wenye kufanya maasi, wanawakufurisha wanaofanya madhambi makubwa. Wa madhhabu ahli sunna la yukaffiruna ahla alkabair, lakini madhehebu ya ahli sunna hawakufurishi watu wanaofanya madhambi makubwa, hawakufurishi. Qala famathalan wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam la tarji'u ba'di kuffaran dhullalan yadhribu ba'dukum riqaba ba'd, Mtume anasema msirudi baada yangu kuwa ni makafiri wenye kupotea, mnauana. Yadhribu ba'dukum riqaba ba'din, wanakata baadhi yenu shingo za baadhi nyingine. Qala alkhawariju yukaffiruna bihadha an-nass, makhawarij wanakufurisha Waislamu kwa hadithi hii kwamba Waislamu wakipigana wote ni makafiri. Hii ni itikadi ya makhawarij. Wa ahlu sunna yaquluna la, ahlu sunna wanasema hapana, laysa kadhalika, sio hivyo. Fallahu yaqul wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, ikiwa kuna makundi mawili ya Waislamu wamepigana, suluhisheni baina yao. Tumekawaita Waislamu eh? Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, ikiwa makundi mawili ya Waislamu yakipigana, suluhisheni baina yao. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, moja lao likidhulumu jingine, faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah, lipigeni lile lililofanya dhulma mpaka lirejee kwenye amri ya Allah. Fa in faat fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu, likirejea kundi hilo katika amri ya Allah, suluhisheni baina yao kwa uadilifu, fanyeni uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah anawapenda wenye kufanya uadilifu. Innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote ni ndugu. Qala Sheikh Rabi, fashahida lahum bil iman, Allah amewashuhudilia kwamba ni waumini hawa waliopigana. Fashahida lahum bil iman, Allah amewashuhudilia iman. Wa shahida lahum bil ukhuwati al imaniya, pia amewashuhudilia undugu wa Uislamu. Ma annahum iqtatalu, pamoja na kwamba walipigana. Waqatala ba'dhuhum ba'dhan, baadhi yao wakaua baadhi nyingine. Wasallu suyufa ba'dhuhum ala ba'dhin, wakachomoa zile panga baadhi yao kwa baadhi nyingine, wakapigana na kuuana. Lakini in kana hadha alladhi salla saifa waqatala almuslima mustahillan lidhalik fahuwa kafir, lakini huyu aliyechomoa upanga akapigana na Muislamu akihalalisha hilo, huyu ni kafiri. Sasa akihalalisha kumuua Muislamu, huyu ni kafiri, sababu anahalalisha jambo lililoharamishwa na Allah la kuua Muislamu, huyu sasa ni kafiri. Lakini wamepigana kwa ijtihadi zao makundi mawili ya Waislamu, sio ukafiri kupigana.
Qala wa in kana yara hurmata dami hadha almuslim, ikiwa anaona heshima ya damu ya Muislamu huyu anayepigana naye, anaona hivyo na anajua kwamba huu ni Muislamu, ni haramu kupigana naye, lakini akapigana naye. Wa innama lishahwa, alipigana naye kwa matamanio ya nafsi, wa gharadhin, na kwa malengo yake ya kidunia, wa ahqadin, na chuki, wa ashyaa, na mambo mengine, maa annahu yara anna hadha alqitala haram, pamoja na kwamba anaona kupigana huku ni haramu, anapigana na Muislamu mwenzake. Fahadha laysa bikafir, huyu si kafiri. Wa innama indahu kufrun duna kufrin, huyu ana ukafiri chini ya ukafiri. Kufrun amaliyun la yukhrijuhu min almilla, ukafiri wa vitendo ambao haumtoi katika Uislamu. Hii ndio itikadi ya Ahlisunna wal Jamaa. Walihadha fassara Abu Ubaid wa ghayruhu wa Ibn Taymiyyah wa a'immatu lislami kulluhum hadhihi alahaditha allati ta'allaqa biha alkhawarij wa dhahabu yukaffiruna biha almuslimin biirtikabi hadhihi alkabair bizina wa shurbi alkhamr walqatl walqital wama shakala dhalik fayukaffirunahum. Abu Ubaid na wengineo, Sheikhul Islam na viongozi wa Uislamu wote, hadithi hizi ambazo taallaka biha alkhawarij, makhawarij wamezishika hadithi hizi na kukufurisha Waislamu kupitia hadithi hizi kwa kufanya madhambi makubwa. Zina, Muislamu akizini ni kafiri kwa makhawarij. Shurbil khamri, Muislamu akinywa tembo ni kafiri. Hii ni itikadi ya makhawarij. Walqatli walqital wama shakala dhalik, na yanayofanana na hayo, fayukaffirunahum, makhawarij wanawakufurisha Waislamu wanaofanya madhambi hayo makubwa. Ahlu sunna sharahu hadhihi alahadith bimithli ma qulnahu lakum. Sheikh Rabi anamalizia na kusema Ahlu sunna wamezibainisha hadithi hizi kwa mfano wa haya tuliyokuambieni. Qala wakadhalik la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hadithi hii hazini mzinifu wakati anapozini na hali yeye ni mu'min. Yuqamu alayhi alhaddu, anatimamishiwa haddi, imma rajman, ima anapigwa mawe mpaka kufa kama ni zani muhsan, wa imma jaldan, na ima ni kupigwa viboko 100 kama si muhsan. Lau kana kafiran yati qawluhu sallallahu alayhi wasallam man baddala dinahu faqtuluhu. Lau huyu mzinifu ingekuwa ni kafiri, ingekuja maneno ya Mtume, mwenye kubadilisha dini yake muweni. Hukmuhu alqatlu faqat. Mtu mwenye kutoka katika Uislamu murtadi, hukumu yake ni kuuawa. Yustatabu fa intaba wa illa qutila qatla riddatin la qatla haddin. Huyu murtadi anatakiwa atubie, akitubia vizuri, asipotubia atauawa. Kuuawa kwa ridda si kuuawa kwa haddi, ni kuuawa kwa ridda kwamba ametoka katika dini. Huu ni yule murtadi, lakini si mzinifu kwamba anauawa kwa vile ni kafiri, la la, bali ile haddi yake ndiyo kafara la madhambi yake hayo ya zinaa. Mzinifu akipigwa haddi ya rajmu mpaka akauawa, hii ndiyo adhabu yake, hana adhabu tena, amesafishwa na haddi ile, kama Mtume sallam alivyosema kwa yule sahabi aliyepigwa rajmu, akapigwa rajmu mpaka akafariki. Mtume sallam akamswalia na masahaba. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anamwambia Mtume, atusalli alaihi, wewe wamswalia Mtume na huyu amezini? Mtume alisemaje? Laqad tabat taubatan law qusimat ala 70 min ahli al-Madina lawasi'atuhum, au kama qala sallam. Huyu ameshatubia toba ambayo ingegawanywa kwa watu 70 katika watu wa Madina, ingewaenea toba hiyo. Kwa hiyo hadi ni tauba, tayari amesafishwa kwa hadi ile. Aina haulai alkhawarij, aina fahamuhum, fahamu zao ziko wapi ya makhawarij? Hamasa tu, hawana ilmu yoyote, hawana ilmu, hawana ufahamu. Makhawarij ni hamasa. Hasa dini sio hamasa wala.
Qala al-akhdhu bish-sharia barakallahu fikum bikamiliha wal-jam'u baina an-nusus, kutekeleza sheria, Allah akutilieni baraka, ukamilifu wa sheria na kukusanya baina ya nusus. Lakini alladhina fi qulubihim zayghun yattabi'una ma tashabaha minhu ibtighaa alfitna wa ibtighaa tawili, lakini wale ambao katika nyoyo zao kuna zaigh, kuna bid'a, kuna kupotoka, wanafuata zile zilizotatiza katika Qur'ani kwa ajili ya kutaka fitna na kwa ajili ya kutaka tawil hadhihi alayat. Wa ahlu sunna ya'khudhuna bil muhkamat wa yarudduna almutashabihati ila almuhkamat. Ahlu sunna wanachukua zile muhkamat, aya ambazo hazina tafsiri nyingine, hazina tawili nyingine, hazina tafsiri mbili wala tatu, wanarudisha hizi mutashabihat kwenye zile muhkamat ambazo hazina tafsiri mbili, hazitatizi. Fahadhi nususu almutashabiha yaruddunaha wa yujma'u bainaha. Kwa hiyo nususi hizi ambazo zinatatiza wanazirudisha kwa muhkamat na hukusanywa baina yake. Wala yadhribu ba'dhuha biba'dhin au wala yudhrabu ba'dhuha biba'dhin, hazipigwi baadhi yake nususi hizi kwa baadhi nyingine, kama yafalu alkhawariju, kama wanavyofanya hivyo makhawarij, wa kama yafalu ghayruhum min ahli albid'a, na kama wanavyofanya wengine katika watu wa bid'a, min almurji'a walmu'tazila wa ghayrihim, yataallaqu bishubhati nassin, hawa wanafungamana na shubha ya nafsi moja, wayadhhabu yakhtari'u bihi bid'a, halafu wanavumbua uzushi kwa nafsi hiyo, fayukaffiru bihi almuslimin au kadha wa kadha, halafu wanawakufurisha Waislamu kwa nafsi hiyo au kadha wa kadha. Ama arrasikhuna fil ilmi, ama wale wenye kuthubutu katika ilmu, wenye kukita katika ilmu, fahadhihi tariqatum, hii ndiyo njia yao. Aljamu baina an-nusus wat-ta'lifu bainaha wat-tawfiqu bainaha, kujumuisha baina ya nasi za Qur'ani na hadithi na kuzi jami. Zote hizi ni maana ya jami, at-ta'lifu wat-tawfiqu, wanafanya jami baina yake, halafu wanatoa hukumu moja. Fahaithu yumkinu al-amalu bil-jami', wakati inapowezekana kutekeleza zote nususi zote, fanaqulu kufrun duna kufrin, tunasema ni ukafiri huo chini ya ukafiri, fi mithli hadhihi nusus, kwa mfano wa nususi hizi. Wayakunu alaina an nutliqa alkufra fi mawadhihi, halafu inakuwa kwetu ni kuachilia na kuita ukafiri katika sehemu zake na mahali pake. Walakin na'taqidu annahu kufrun duna kufrin, lakini tunaitakidi kwamba huo ni ukafiri chini ya ukafiri, si kumtoa mtu katika Uislamu. Wa idha kana kufran akbara, ikiwa ni ukafiri mkubwa, mithla takdhibi lillah wa rasulihi, mfano wa kumkadhibisha Allah na mtume wake, au sabbillah, au kumtusi Allah, au sabbi rasul, au kumtusi mtume, au inkari amrin mujma'in alayhi, au kukanusha jambo ambalo limewafikiana katika Uislamu, maalumin min ad-dini bidharura, jambo lenye kujulikana katika dini kwa dharura, au inkari ruknin min arkani lislam, au kukanusha moja katika nguzo za Uislamu, sala, saum, zaka, kukanusha sala, kukanusha saumu, zaka, kufurun bil malaika, kuwakanusha malaika, wal janna, na pepo, au nar, au ma ashbaha dhalik, au yanayofanana na hayo. Hadhihi kufrun akbaru mukhrijun min almilla, huu ni ukafiri mkubwa unaomtoa mtu katika Uislamu kabisa. Au istihzaa'un billahi wa birasulihi, au kumfanyia istihza Allah na mtume wake, wa bikitabihi, kufanya istihza kitabu cha Allah, au i'radhin, au kupinga, wastikbarin anil haqi, kuifanyia kibri haqi. Hadhihi kulluha mukaffiratun tukhriju anil islam, haya yote ni yenye kukufurisha, yanamtoa mtu katika Uislamu. Fahadhihi sahibuha kafirun kufran akbara yukhriju min almilla au yakhruju min almilla, mwenye mambo haya huu ni kafiri, ukafiri mkubwa ambao unamtoa katika Uislamu. Wa amma irtikabu almaasi Wadhunub allati dhukirat fi hadhihi alahadith fahadhihi kufrun duna kufrin. Ama kufanya maasiya na madhambi yaliyotajwa katika hadithi hizi, huu ni ukafiri duna kufrin, ukafiri mdogo, ukafiri wa vitendo. Qala Sheikh Rabi hafidhahullah, walmuhimu man qala li akhihi ya kafir faqad baa biha ahaduhuma kufrun duna kufrin, mwenye kumwambia ndugu yake ewe kafiri, akimwambia hivyo faqad baa biha ahaduhuma, kalima hilo litamrejelea mmoja wao katika hao wawili. Hii ni kufrun duna kufrin, ni ukafiri mdogo, sio ukafiri mkubwa. Illa idha kana yaksidu anna hadha almuslima alladhi yasubbuhu yaqulu lahu anta kafir lianna dinaka kufrun fahadha kafir, isipokuwa akikusudia muislamu huyu ambaye anamtusi mwenzake na kumwambia wewe ni kafiri kwa sababu dini yako ni ukafiri, huu sasa ni kafiri. Akimwambia muislamu wewe dini yako ni ukafiri wakati dini yake ni Uislamu, huu sasa ni kafiri kweli huyu. Fahadha kufrun haqiqi, huu ni ukafiri wa uhakika. Ama idha kana mujarrada ghadhab, ama ikiwa alimwambia hivyo mujarrad wa kukasirika tu, ghadhab zimempanda, waqala lahu ya kafir, akamwambia muislamu zake e kafiri, liannahu khalafa, kwa sababu alikhalif, au lisababin min alasbab, au kwa sababu yoyote katika sababu, fahadha la yuqalu innahu kufrun akbaru, hii haiambii kwamba ni ukafiri mkubwa, bal kufrun duna kufrin, huu ni ukafiri chini ya ukafiri. Ndio hawa wanaoambia wanasiasa Waislamu fulani ni kafiri, ni ghadhabu tu kukosa hiyo 1000 ya kampeni. Umeelewa? Kwa hiyo huu ni kufrun duna kufri, si kwamba huyu anakuwa kafiri moja kwa moja. Wa anta yumkinu tuaqibu akhaka bi ayi uslubin, wewe inawezekana umwadhibu ndugu yako kwa uslubu wowote, maneno yoyote, duna an tutliqa alayhi kalimata alkufri, kuliko kumuita kalima la ukafiri. Muislamu usimuite ndugu yako muislamu kafiri. Qala wa nahwu hadhihi alahadith mimma qad sahha wa hufidha fa inna nusallimu lahu wa in lam na'lam tafsiraha. Mfano wa hadithi hizi ambazo ni sahihi na zimehifadhiwa, sisi tunazikubali na kujisalimisha hata tusipojua tafsiri zake. Hadha tawadhuun min Ahmada, huu ni unyenyekevu kwa Imam Ahmad. Wa qad yuridu biha alawam, huwa akakusudia kwa maneno haya awam la ya'lamuna tafsiraha fayusallimun, watu wasiosoma ambao hawajui tafsiri ya hizi wajisalimishe, wasijitie ufundi wa kufasiri fasiri wakati wao hawajui. Wa amma alfuqahau warasikhun min amthali Ahmad rahimahullah fahuwa tafsirun ala tariqati ahli sunnati rahimahullah. Ama maulama wa fiqhi na wale wenye kukita katika ilmu mfano wa Imam Ahmad rahimahullah, hii ndiyo tafsiri katika njia ya ahli sunnati wal jamaa rahimahullah. Waharaba alkhawarija, alimamu Ahmad amewapiga vita makhawarij alladhina yataallaquna wa yatathabbatuna bihadhihi nusus, wale ambao wanafungamana na nasi hizi. Alimamu Ahmad amewapiga vita kwa ufahamu wao mbaya. Waharaba almurjia, pia alimamu Ahmad amewapiga vita murjia alladhina yataallaquna binususi alwa'di, ambao nao wanafungamana na nafsi zile za makamio, wakawacha nafsi za zile za ahadi, za ahadi za kheri. Waharaba kulla alfiraq, Imamu Ahmad amepiga vita vikundi vyote vya upotevu. Mimma yadullu ala annahu imamun fi sunna, mambo ambayo ni dalili kwamba Imamu Ahmad ni imamu katika sunna. Wa yaarifu aidan tafsira hadhihi alahadith, na anajua pia tafsiri ya hadithi hizi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'ah. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.